Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ni mara kwa kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo nimeweza kuleteni jinsi ya kupika roast tamu sana la bamia. Katika pan nitaweka mafuta, nimetumia olive vijiko viwili vikubwa vya chakula, na nitaweka na kitunguu maji ambacho nimekatakata, kisha nitachanganya kama hivyo ambavyo naonyesha, haitaki vitunguu kuungua. Baada ya hapo nitaweka haradali ama mustard kijiko kimoja kidogo, kisha nitachanganya tena. Naweka haradali katika bamia hili ambalo nalipika kwa sababu haradali inakuwa ina harufu moja nzuri sana. Kisha nitaweka curry powder robo kijiko, Corriender powder robo kijiko pamoja na jira nzima robo kijiko. Nitachanganya tena. Baada ya hapo nitaweka bamia. Bamia nimetumia kiasi, inategemea na wingi wa watu ambao uko nao nyumbani. Nitachanganya tena kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kisha nikafuatia kuweka chumvi. Chumvi unaweka kiasi chako mwenyewe ambacho unapenda. Baada ya kuweka chumvi nikachanganya tena ichanganyike vizuri na bamia pamoja na spices ambazo nimeweka mwanzo kabisa. Kisha baada ya hapo nikafuatia kuweka nyanya ambayo nimesaga, na nitaweka na maji kidogo kwa ajili ya kuivishia bamia. Nitakoroga, na baada ya hapo hakikisha kwamba unachanganya vizuri, nyanya ikolee vizuri. Nitaweka binzari ya njano kidogo, nitaweka maziwa ya mtindi vijiko viwili vikubwa vya chakula, kisha nitachanganya ichanganyike vizuri. Pia hakikisha kwamba unapunguza moto, moto unakuwa mdogo sana ili bamia zako ziive taratibu. Baada ya hapo nikaweka tomato paste ama nyanya ya mkebe. Unaweka kiasi tu, usiweke nyingi sana, takribani kama vijiko vitatu vikubwa vya chakula. Nitachanganya tena ichanganyike vizuri, na pia unakuwa unaangalia kama bamia zako zimeiva vizuri, na kama unaona hazijaiva basi utaongeza maji kidogo kidogo huku ukiwa unaangalia. Na mimi hapo nikafinika vizuri na mfuniko ili zipate kukaukia maji kwa usahihi. Nitatoa mfuniko kidogo, nitachanganya, zinaelekea kuiva. Kwa hiyo nitaziacha tena zichemke tena kidogo. Na bamia zikiwa zinaelekea kuiva ni vyema ukapunguza moto, kwa sababu yani hazitoshika chini wala kuungua. Na kama hivyo zinavyoonekana zimeanza kujitenga vizuri, mafuta yanakuwa yako juu juu, na tayari hapo zimeiva vizuri. Na nimepika kwa moto mdogo sana ili zisiungue na zisishike chini. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo nakuwa tayari nimemaliza kupika roast la bamia. Nitaipua, nitaweka katika bakuli na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Na ile bamia unaweza ukatolea kwa ugali, wali ama chochote kile ambacho unapenda. Mpaka wakati mwingine, natakia siku njema. Bye bye.